Wala uganga juu ya Israeli. Yaani swala la uchawi ukilogwa ni aibu kwa Mkristo. Yaani Mkristo akaja hapa, mchungaji nimelogwa, ni aibu. Nyamaza kimya hata usiseme. Unalogwaje wakati una Yesu? Ina maana unamdhalilisha Yesu. Halafu bado unasema nampenda Yesu. Yupi? Ba Yesu au Yesu wa Yusto? Kwa sababu kuna Yesu ba Yesu, kuna Yesu Yusto. Wa kwako ni yupi? Huwezi kuwa na Yesu wa Nazareti halafu bado ukalogwa. Haiwezekani. Maandiko yanasema ndani yake tunaishi, ndani yake kuna uhai wetu. Yaani uhai wetu umefichwa ndani yake. Huyo mtu mpaka ameufikia uhai wako akauchezea, ina maana amemchezea Yesu kwanza. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Yesu wako huwa anachezewa? Basi atakuwa toi. Lakini Yesu aliyekufa akafufuka na hiyo uhai leo hachezewi. Anapotokea wanaume wanatetemeka. Anapotokea kuna watu miguu inaisha nguvu. Anapotokea kuna watu ushirika unakosekana. Kwa nini? Ametokea mfalme wa wafalme. Leo nataka ubadilishe mind yako, nataka ubadilishe mtazamo wako, nataka ubadilishe namna ya kufikiri. Usiingie kwenye makanisa tu unaingia na kutoka, unapewa vitambaa, unapewa upako wa sabuni, unapewa upako sijui wa nini, upako wa ndala, sijui upako wa chana, mambo ya upako wa ndala. Chukua neno la Mungu alafu mshike Yesu, alafu tembea naye, nakwambia utaona hakuna atakaye kuloga. Kwa hiyo kulogwa kwa mtu aliyeokoka anayesema na Kristo ni aibu. Unalogwaje?